فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kumpa ndugu yangu au mtoto wa haloo yangu zaka ya mali? Aljawab, man yastahiqu zakata mansusun au madhkurun fi kitabillahi azza wa jal, kama qala subhanahu wa ta'ala fi matla'i tilka al-aya, innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, ila akhir al-aya. Jawabu ni kwamba wanaostahiki kupewa zaka wametajwa katika nasi ya Qur'an, katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imeanziwa na kauli yake kwa kusema hakika zaka ni kwa ajili ya mafakiri na masikini, mpaka mwisho wa aya akataja makundi ambayo yanastahiki zaka. Wala raib bi anna al-ulama qad aftau bi anna al-qarib idha kana faqiran fazakatu lahu takunu sadaqatan wasila wa yakunu ajruha mudha'afan. Na hapana shaka maulama katika fatwa wamebainisha na kueleza ya kwamba zaka kumpa aliyekuwa fakiri, kwa maana yule fakiri na ni ndugu wa karibu, basi inakuwa ina malipo mara mbili zaidi, kwa sababu inakuwa ni sadaka, kwa maana ni zaka, lakini pia inakuwa ni kuunga udugu, kwa maana hiyo malipo yake yanaongezeka zaidi. Taban hadha idha kana alqarib mimman la tajibu nafaqatuhu ala almuzakki. Na ndugu huyu wa karibu tunamzungumzia hapa ni yule ndugu ambaye halazimikiwi huyu mtoa zaka kumpa mahitaji yake ya chakula lazima, kwa maana hamsimamii maisha yake katika asli. Ni ndugu wa karibu, lakini halazimikiwi ulazima wa kisheria kumpa matumizi yake ya lazima, kama vile mfano mtu kumpa mwanaye ambaye anamlisha mwenyewe, hiyo inakuwa haiwezi kuwa ni zaka na kukimbia majukumu ya kumpa matumizi ya lazima. Lakini kama ikiwa mtoto ameshajitenga na wazee wake, anaishi peke yake, anajitegemea kila kitu chake, inakubalika kumpa sehemu katika zaka ikiwa ni fakiri anahitajia, kwa sababu amejitenga na watu ambao wanamlazimikia kumlisha. La vile vile kumpa haloo yake, mtu kumpa haloo yake zaka ya mali taban inakubalika. Kwa ujumla ni kwamba kila ndugu wa karibu ambaye hakulazimiki kumpa matumizi yake ya lazima kwa wajibu wa kisheria, basi inafaa kumpa katika zaka, na hiyo inakuwa ni zaka na sila. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ya kwamba na mpe mwenye ukaribu haki yake ya ukaribu, wa ati dhal qurba haqqahu, na masikini pia na mwenye kuharibikiwa njiani, msafiri pia naye mpe katika haki yake. Kwa hivyo kuanzia kwa mtu wa nyumbani wa karibu ambaye anastahiki kupewa, basi hiyo ni aula kuliko kumtafuta wa mbali ambaye atakuwa anastahiki vile vile, sababu huyu daraja zake ni mbili, na daraja la ukaribu na pia daraja la ufakiri. Na bila shaka darajatul qurba takunu aqwa, na daraja la kuwa na ukaribu linakuwa lina nguvu zaidi, hasa ukiongezea na sifa ya kuwa naye yumo katika wenye kustahiki hiyo zaka. Wallahu ta'ala a'lam.